Mimi ni Mama Kijacho.
Vitu ambavyo vingeweza kuendelea visingemsaidia, kwa sababu hata ningempa 100,000, 200,000, hata milioni isingemsaidia kama hakuna cha msingi. So nikafikiria kama hiyo hali imeweza kumkuta huyo msichana ambaye ni mmoja nimekutana naye, je, kuna wasichana wangapi ambao wako katika hali hiyo? So kuanzia hapo nikawaza kuanzisha kitu kama hiki cha kusaidia wadada ambao wako kwenye ujauzito lakini hawana uwezo wa kujikimu kimaisha au hawana nafasi ya kuwa na wenza wao ambao wamewapa mimba hizo. So tukaanzisha, nikaenda nikaongea na Swahiliflix, wakakubali kunisupport, ndio tukaanzisha safari hii ya Mama Kijacho. Na kiukweli katika harakati zetu za kuzunguka kutafuta watu hao, tulipata wadada wengi sana sana sana, kiasi kwamba tulipata ugumu wa kuanzisha kwa sababu tulikuwa hatujui nani tumchukue nani tumwache. Lakini katika watu ambao tulibahatika kuwapata ni hawa mama vijacho wetu hapo mnaowaona. Hao mnaowaona hapo, kila mmoja ana historia yake, na ni historia ambazo hazivutii kiukweli. Yaani ni historia ambazo wewe dada, mama, kaka, mjomba, babu, yoyote utakayekaa ukamsikiliza lazima utafeel kuona kwamba unahitaji kufanya kitu kwa wadada hawa. So tukaanza safari yetu, na hii ndio mwanzo na ndio hata sababu ya kuwa hapa usiku wa leo. Niliona tujumuike nao sisi wachache, kuwaonyesha mapenzi, kuwapa moyo kwamba pamoja na hali zao wanazopitia, lakini bado still wana nafasi katika jamii na wanaweza wakawa watu fulani, hata kama si wao, hata watoto wao. So hii ndio safari imeanza ya Mama Kijacho. Mengine ambayo yataendelea mbele, naomba udownload app yako ya Swahiliflix, shilingi 1000 kwa siku na shilingi 5000 kwa mwezi. Utaweza kutuona kila siku, mimi na mama vijacho wenzangu ambao tutaingia mjengoni kuanzia kesho, na tutakuwa tukiishi humo mpaka tukijifungua watoto. Thank you.
Jamani, makofi na vigeregere kwa Mama Kijacho, Mama Kuki. Kwa hiyo mnaenda kukaa nani kama vile Big Brother.
Yeah, tutakuwa tunakaa kama Big Brother, lakini sisi jumba letu linaitwa jumba la Mama Vijacho.
Ruksa kuwatembelea?
Yeah, ruksa, kwa sababu humo ndani kutakuwa na vitu tofauti tofauti, tutahitaji kuwa tunaongea na hao wadada. So ukipata nafasi mtu kama wewe ukaja kuongea nao, hata wao najua watafurahi. Kwa hiyo ni ruksa.
Okay.
Yeah.
Lakini madaktari pia watakuwa wanakuja kuwaona huko, au ikifika muda unataka kumuona daktari unakwenda hospitali kama kawaida?
Madaktari hawaji kutuona, sisi ni watu ambao tunakaa na daktari 24/7.
Ah, mtakuwa naye humo ndani.
Yes, sisi hao wadada unaoona hapo watakuwa na madaktari ndani, watakuwa na wasaidizi ndani, watakuwa na wapishi ndani. Kwa hiyo 24/7 watakuwa yani watu wanawatake care. Yes.
Wakati huo tukiwa tunawaona kupitia Swahiliflix.
Swahiliflix.
Safi.
Yes.
Jamani, makofi na vigeregere kwa Mama Vijacho.
Yeah.
Wanakwenda kwenye jumba la Mama Vijacho mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowasaidia ndio wataweza kuondoka.